Tetea kwa mengi. Ikiwa ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho, wapendwa, Mungu wa mama mwanzilishi ametupenda, ametukirimia kuona siku ya leo. Amependa sana ukaweze kusikiliza lile neno ambalo liko kinywani mwa mtumishi wake, maana ni neno la kutuokoa, neno la kututia nguvu, neno la kutupeleka mbele katika wokovu, neno la kututia imani katika mioyoni mwetu. Hivyo wapendwa, karibuni mahali popote ulipo pale, tukaweze kuanza kumwabudu, tukamsifu, tukamtukuze, maana yeye anapendezwa na sifa. Na unapoabudu, abudu kutoka moyoni mwako, achilia moyo wako ukamwabudu kwa moyo, kwa roho na kweli, ukijua yeye ndio ambaye amekuleta mahali hapa na ana lengo na shabaha katika maishani mwako kupitia neno la leo. Usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi wala hofu, maana yuko pamoja nasi. Karibuni wapendwa, tukaweze kuanza kumwabudu tukisema kwamba sioni mwingine mimi wa kumwabudu. Usiangalie mwingine, wewe ndio uko na ushuhuda kwa yale ambayo amekutendea. Amekulinda, amekutetea kwa mengi, amekuponya magonjwa. Ushuhuda uko nao mwenyewe. Karibu tukaweze kumwabudu mpendwa. Sioni mwingine wa kumwabudu ila ni wewe tu Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni
Ila ni wewe Bwana uliye juu.
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu. Mimi sioni,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Mimi sioni,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Oh, mimi sioni,
Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye juu.
Hakika ile shida uliyokuwa nayo ilikuwa imeshindikana kabisa, lakini Mungu wa mama mwanzilishi ukamtumainia, Mungu wa mama mwanzilishi ukamkimbilia na akakuondolea shida ile. Tuko na ushuhuda, nikiwa ni mmojawapo aliyeniponya baada ya ajali mbili. Hakika ilikuwa ni Mungu wa mama mwanzilishi niliyemkimbilia, maumivu yale niliyokuwa nayo akayaondoa. Ndio maana ninasema sioni mwingine wa kumwabudu.
Sioni mwingine wa kumkimbilia, sioni mwingine aliyenitumaini ila huyu Mungu ambaye mwanzilishi, ambaye yuko juu, anatenda maajabu, anaponya magonjwa, anabariki, anainua, hafananishi, halinganishi. Mpendwa, unapoabudu kumbuka yale Mungu ambaye mwanzilishi amekutendea, ukaweza kumwabudu katika moyo, ukaweza kumwabudu katika roho na kweli. Usiangalie mwingine, mwabudu kutoka moyoni mwako. Mimi nimetembea milima na mabonde, sijaona Kushuka, maana yeye ni wa kuinuliwa kila wakati. Naabudu na moyo wangu wote. Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu.
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana, moyo wangu,
Abudu Bwana, moyo wangu, abudu Bwana,
Hivi ni Mungu ndiye ametutia nguvu, ni Mungu ndiye ametuwezesha, amekuwezesha wewe na mimi.
Once we come this way, it's God who has strengthened us to come. It's God who has enabled us. He has enabled you and I.
Si nguvu zako, si nguvu zangu, ni Mungu ndiye amekutia nguvu.
Not your ability, not my ability. It's God who has strengthened you.
Haleluya. Mimi nilikuwa naimba nikatoka machozi, kakumbuka tangu ujana mwaka wa 76
Hallelujah. While I was singing, I was tearing. I remembered from my youthful time, 1976,
aliyenitia nguvu kutembea kutoka Pingilikani mpaka Kaloleni hapa.
who strengthened me to walk from Pingilikani to Kaloleni.
Mikiriani ndio kanisa la kwanza.
Mikiriani was our first neighboring church.
Tena pia bidii.
And I was so diligent.
Jumapili kuamka asubuhi
Sunday, waking up very early.
saa 12 nimetoka, saa 3 naingia kanisani.
At 6 already I've left our home. At 9, I'm already in church.
Mimi ndimi wa kwanza.
I'm the first member to come in.
Mungu wa mwanzilishi.
Truly, God of the founder.
Nikawa naimba huku naomba Mungu wa mwanzilishi tena nipotee gharama hizo zote, nisaidie kuenenda katika njia zako.
I was singing, praying to God of the founder. Should I perish out of all that cost? Help me forward to walk in your ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona umewezeshwa hata kufika siku ya leo, bado kinywa chako kinamkiri Yesu ni Bwana,
So when you see you enabled, even coming to this day, still in your mouth you can proclaim Jesus is the Lord.
mwambie Bwana asante moyoni.
Tell the Lord, thank you.
Mwambie Bwana asante.
Tell the Lord, thank you.
Mimi nimekumbuka naimba nikasuka machozi.
When I was singing, I remembered and I was teary.
Toka siku zile mpaka leo nikakumbuka changamoto ambayo nimezipitia,
From all that time, even today, I've remembered the challenges I've gone through,
dhiki ambayo nimezipitia, fedheha ambayo nimezipitia,
the tribulations I've gone through, all the dismissal I've gone through,
mabonde na milima ambayo nimeyapitia.
all the up and downs I've gone through.
Ni nani aliyenitia nguvu?
But who strengthened me all that?
Wengi hupitia hayo wakata tamaa, hata wako humo, hata wengine na wafahamu.
Many go through the same and despair. Some are not here, I know them very well.
Ni nani aliyenitia nguvu katika yale mabonde na milima?
But who strengthened me in all these challenges?
Katika dhiki, katika magonjwa, fedheha nyingi, tembea kutoka mbali, kutoka kule.
In tribulation, in miseries, a lot of dismay. Walking very far from the end I came from.
Kuna magari, hakuna pikipiki.
There were no vehicles, no motorbikes.
Mkutano ya kwanza ilikuwa tunatembea kutoka kwetu Pingilikani mpaka hapa.
First of all, during the first crusade, we used to come from Pingilikani, we could walk to this place.
Hakuna gari tena, nilikuja.
No vehicle.
Tukawa vijana watatu mpaka tukabaki mimi peke yangu.
We were three boys, but I only remained to be the one.
Tena unakuja kutoka huko mpaka hapa.
And used to walk from that end to this area.
Tena mkutano ukisha na mguu mpaka nyumbani.
Then after the crusade, we walked back home.
Pingilikani kule.
Very far, that is Pingilikani.
Sasa nimekumbuka hayo.
So once I remember that, I say, God help me forward.
Kasema Bwana Mungu nisaidie. Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, ni wewe ndiye ulinisaidia.
God of our founder parents, you are the one who helped me.
Maana siku ya wokovu ndiye husaidia mtu,
Because he normally helps in the days of salvation.
na siku aliyokubali yeye husikia mtu anapoomba.
The day he accepts himself.
Haleluya.